Mashirikiano klabu yetu, mashirikiano ya uongozi, mashirikiano ya benchi la ufundi, mashirikiano ya wachezaji, tumefika salama. Tunashukuru Mungu, jahazi limefika salama. Unajua tulikuwa wengi katika jahazi hilo na tumeliendesha vizuri. Mwisho wa siku safari yetu imefika, tunashukuru Mungu na tunajipongeza wenyewe na tunawapongeza wengi waliotusupport, pamoja na bosi wetu ambaye alikuwa bega kwa bega na klabu ya Mlandege asubuhi, jioni, mvua, jua, mpaka tumehitimisha hili. Kweli fainali kubwa sana. Nadhani watu wengi walizoea fainali za Azam na Simba, Simba na Yanga, Yanga na Azam. Lakini hii fainali ilikuwa ya mvuto na aina yake kabisa. Nadhani wenyewe Singida hawakuamini kama timu ya Mlandege inaweza ikaibuka ushindi. Ilikuwa tayari confidence kwao ni kubwa kwa tunaweza tukaifunga Mlandege, lakini sivyo yalivyo. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mchezo wa makosa, Singida wamefanya makosa katika defense line, striker wetu wana kasi, wamepitia chance ambazo walikuwa wameziacha wazi. Kwa hiyo uchezeshaji wetu, sababu tulizungumza kuwa tukipata mpira tucheze haraka katika sehemu yao ya ulinzi. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata magoli yao ya haraka kupitia makosa ya walinzi wenyewe. Nadhani hata mwisho mmeona wenyewe kocha alifanya mabadiliko ya haraka kumtoa yule mlinzi na kumuingiza mlinzi mwingine, lakini tayari tena tumeshawatangulia na sisi tukaimarisha defense, tukaimarisha utulivu kwa wachezaji wetu, ndio tukafanikiwa kupata ubingwa.